E bwana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu. Hii ni Mangala News 24. Kazi yetu ni kukupasha habari muda wote, kila wakati. Wewe nafasi yako ni kusubscribe ili kuwa wa kwanza kabisa kupata video zetu nyingi na bora toka kwetu. Mengi mazuri tunayopaswa wewe kukwambia ama kukupa taarifa mbalimbali za kimichezo. Nikwambie tu mwanzo wa video hii ndio mwanzo wa video nyingi kabisa na bora toka kwetu Mangala News. Kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha unapata habari muda wote ama kila wakati. Endelea kufurahia uondo wa habari kemkem za kimichezo kutoka ulimwenguni kote. Hii ni Mangala News, tunakupasha vilivyo bora kabisa. Dirisha la usajili likiwa linazidi pamba moto, mambo yakiwa ni mazuri kweli kweli katika vilabu vyetu vya Simba na Yanga, Azam FC, Singida Big Star. Tunaona kila mtu akizidi kujiimarisha ama kujiweka awe bora zaidi ya mwenzie. Msimu wa dirisha kubwa la usajili ndio huu, kwa maana kila mmoja anakwenda sokoni kuangalia namna ya kupata bidhaa mpya na iliyo bora kabisa. Upande wa mnyama hapa namzungumzia Simba Sports Club. Wao tayari wameshaweka wazi mipango yao madhubuti, lakini kubwa kuliko ama pigo kubwa kwa klabu ya Simba, tunaambiwa Simba leo imeweka wazi namna ambavyo imeingia hasara ama imepata pigo kubwa kweli kweli mara baada ya kuweka barua ya wazi Simba rasmi ikiachana na Elia Mpanzu. Elia Mpanzu amepewa mkono wa kwaheri katika klabu ya Simba. Nini haswa kimemfanya Elia Mpanzu kupewa mkono wa kwaheri? Basi tunaambiwa Elia Mpanzu amepata timu nyingine. Elia Mpanzu anakwenda kuangalia maisha mapya ya soka, lakini hapa tunahusishwa na klabu ya Young African, wao kwa asilimia kubwa kabisa ikionyeshwa ndio watu ambao wameshawishi ama wamechagiza Elia Mpanzu kutoka katika klabu ya Simba. Moja ya mchezaji ambaye alikuwa tegemezi kweli kweli, moja ya mchezaji ambaye alikuwa akiipambania nembo ya Simba, basi huwezi kukosa kutaja jina la Elia Mpanzu. Kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho. Mchezaji huyo yeye ameamua huo ndio uwe mwisho wake. Elia Mpanzu, daima tutakukumbuka katika klabu ya Simba kama mchezaji ambaye umehudumu na umefanya vizuri katika kalia yako ya soka. Elia Mpanzu, moja ya mchezaji ambaye kuna muda ameamua matokeo ya Simba. Vinginevyo basi Simba itamisi uwepo wake kweli kweli. Simba itamisi kwa kile ambacho yeye anakifanya kwa asilimia 100 kabisa katika ubora wa hali ya juu. Mimi niseme tu maisha ya soka ni maisha ya kutafuta, maisha ya soka ni maisha ya upambanaji. Hakuna namna ambayo itajitokeza kukosa kumwacha mchezaji kama Elia Mpanzu. Kila mmoja alikuwa anampenda, kila mmoja alikuwa anamtamani, lakini sasa rasmi sio mwana Simba. Huyo ni Elia Mpanzu, tutakukumbuka daima. Hii ni Mangala News, endelea kusubscribe, kulike na kukomenti. Asante.